Swali letu la mwisho linaulizwa na Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba, mbunge wa Kahama Mjini.
Mheshimiwa Kishimba anauliza, serikali haioni umuhimu wa kumpima mwanafunzi kwa kutathmini tangu shule ya msingi na kuainisha mitihani yake ya mwisho ili kupata uhalisia na uwezo badala ya kumpima mwanafunzi kwa kigezo cha mtihani wa siku moja? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, na majibu ya swali hili kutoka serikalini yanatolewa na naibu waziri wa wizara hiyo, Mhandisi Stella Manyanya.
Dr. Engineer Manyanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba, mbunge wa Kahama Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa tathmini unaotumika kwa sasa unajumuisha alama za upimaji wa wanafunzi awapo shuleni, yaani alama za upimaji endelevu pamoja na mtihani wake wa mwisho. Mfano, katika matokeo ya mtihani wa mwisho wa kidato cha 4 na cha 6, kidato cha 4, cha 6 na ualimu, yaani cheti na diploma, alama za upimaji wa wanafunzi wapo shuleni zinachangia asilimia 30 na mtihani wa mwisho unachangia asilimia 70. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kufanya utafiti zaidi kwenye mifumo ya utahini inayotumika katika nchi mbalimbali duniani kwa lengo la kuboresha mfumo wa utahini kwa kadri inavyowezekana na inavyoonekana inafaa na kwa kuzingatia mazingira ya utoaji wa elimu bora nchini.
Asante Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, hoja ya swali la Mheshimiwa Kishimba ni kwamba kumekuwa na utaratibu wa kumtahini mwanafunzi kwa mtihani wa mwisho, na wakati mwingine unakuta mwanafunzi pengine zile siku za mwisho anakuwa na matatizo ambayo yanamfanya ashindwe kufaulu vizuri. Je, serikali haioni kwamba kuna haja kuangalia maendeleo ya mwanafunzi huyu ili kusudi maendeleo yake ni sehemu ya mtihani wake wa mwisho ili kuondoa mchanganyiko huu? Swala la pili, kwa vile kumekuwa na wizi wa mitihani mara kwa mara, na hii inachangiwa kwa sababu wanafunzi wanajiandaa kwenda kushinda mtihani badala ya kujua namna ya kujibu mtihani. Je, serikali inatafuta mbinu gani mbadala za kuwasaidia vijana badala ya kukariri kufanya mtihani wafanye mtihani kwa kuelewa namna ya kushinda mtihani?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Chegeni kama ifuatavyo. Ni kwamba kama nilivyoeleza kwenye jibu la msingi, serikali imekuwa ikifanya hivyo kwa kutumia matokeo endelevu, yaani mwanafunzi amekuwa akipimwa katika muda wake anaokuwa darasani, lakini vile vile hata wale wanaofanya shughuli za vitendo, kwa mfano wale wanaosoma masomo ya ufundi wamekuwa wakienda kwenye mazoezi, wanafuatiliwa, na pia shughuli za vitendo zimekuwa zikichangia asilimia hiyo 30 niliyosema katika mitihani ya mwisho. Lakini vile vile niseme tu kwamba mtihani wa mwisho ni kweli ndio unakuwa na nafasi kubwa zaidi kwa ajili ya hiyo asilimia 70, lakini hata hivyo endapo mwanafunzi anakuwa amepata tatizo siku ya mwisho ya mtihani, taarifa huwa zinatolewa na kuweza kuangalia kwamba alikuwa kwenye mazingira gani, na wakati mwingine mwanafunzi anashauriwa asifanye mtihani kama itakuwa hali yake kwa mfano ni ya ugonjwa, ili aweze kurudia na kufanya mtihani wakati mwingine. Kwa upande wa wizi, niseme tu kwamba kwa kiwango kikubwa serikali imeweza kudhibiti tatizo hili, na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi katika kipindi hasa toka tumeingia halijawahi kutokea tatizo la wizi wa mitihani.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri Na ningependa kuweka msisitizo kwenye swala la wizi wa mitihani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kulihakikishia bunge lako kwamba serikali imedhibiti swala la wizi wa mitihani, na kinachotokea ni udanganyifu katika mitihani ambapo baadhi ya walimu ama huwa baada ya kufungua zile karatasi za mitihani wanaenda pembeni, wanawafanyia wanafunzi, wanaandalia majibu na kuyapeleka katika chumba. Lakini hata hivyo serikali imekuwa pia makini katika kuhakikisha kwamba inaangalia kwa karibu usimamizi wa mitihani na wote ambao wanakuwa wanajihusisha na udanganyifu katika mitihani, hatua zimekuwa zikichukuliwa na zitaendelea kuwa zinachukuliwa.
Asante Mheshimiwa Doto Biteko, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, usimamizi mzuri wa mitihani ni pamoja na kuwalipa stahiki zao wasimamizi wa mitihani wakiwemo walimu pamoja na askari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 walimu walisimamia mitihani wa kidato cha 4 wakakopa fedha zao. Fedha hizo mpaka sasa hivi hawajalipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kujua ni lini walimu hao watalipwa fedha zao za mkopo walizokopa wakati wanasimamia mtihani.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, lini watalipwa walimu wetu hawa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Doto Biteko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli mwaka 2015 tulikuwa na deni ambalo walimu walisimamia mitihani walikuwa hawajalipwa, na deni lile baada ya uhakiki lilikuwa karibuni shilingi bilioni 6.4. Lakini nipende kuzipongeza baadhi ya halmashauri, hasa kuna halmashauri maalum zingine zilifanya initiative ya kulipa zile fedha karibu bilioni 3 ziliweza kulipwa. Na hivi sasa tuna deni ambayo ni outstanding karibu ni bilioni 3.4. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge ni kwamba deni lile tulipeleka hazina na liko katika hatua ya mwisho kwamba wale watu ambao hawajalipwa watalipwa pesa zao.
Asante Mheshimiwa Esther Mmasi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa swali la Mheshimiwa Kishimba linafanana kabisa na changamoto ya udanganyifu wa mitihani, yaani thesis and dissertation kwa wanafunzi wa shule ya uzamili na uzamivu elimu ya juu, swali: serikali imejipangaje katika kuwa na mfumo mahususi katika kudhibiti ubadhirifu wa mitihani, yaani kwa maana ya kwamba kuwa na mfumo mathalan central system plagiarism test? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mmasi kama ifuatavyo. Niseme tu kwamba katika masuala haya ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mtihani na wanapimwa kwa kiwango wanachostahili kwa kadiri ya kuwapima uelewa wao, ni kwamba serikali tumeendelea kufanya hivyo. Kwa upande wa vyuo vikuu, hasa kwa upande wa wanapofanya maandishi yao, niseme thesis kwa mfano, kweli kumekuwa kujitokeza udanganyifu wa watu kuomba aidha kufanyiwa na watu, lakini wakati mwingine kuna kili maandiko ya watu waliopita kiasi kwamba mtu anakuwa hajafanya kazi yake na kupimwa kwa haki. Tayari serikali imeshaliona hilo na tumeshaandaa mfumo kiasi kwamba kila mtu akishamaliza andiko lake litakuwa linapitishwa humo kiasi kwamba likioanishwa litajulikana kwamba huyu ameiba kutoka kwa andiko la mtu mwingine. Ikizingatiwa katika mfumo huu wa digitali watu ni rahisi kuiba. Kwa hiyo tumeshaona namna ya kudhibiti eneo hilo. Kwa upande wa elimu ya sekondari, ngazi mbalimbali tunafanya uhakiki. Kwa mfano, mara hii ya mwisho hata sisi wenyewe mawaziri tumekuwa tukitembelea baadhi ya shule za kidato cha sita kuona kwamba taratibu na sheria zinazingatiwa katika sehemu za mitihani. Mfano, mimi safari nimeenda Ifunda na Iringa Girls. Kwa hiyo tunasimamia kikamilifu.
Asante. La mwisho Mheshimiwa Anna Kidari.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwa lugha yetu ya taifa ni Kiswahili, lakini kumekuwa na mkanganyiko katika mfumo wetu wa ufundishaji wanafunzi. Shule nyingi za serikali kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba wanafundisha kwa Kiswahili, lakini wakifika sekondari wanaambiwa wazungumze lugha ya Kiingereza. Sambamba na hilo, tatizo hili liko kwenye vyuo vyetu vya serikali ya mitaa, hususan Hombolo. Masomo yote yanafundishwa kwa Kiingereza, inhali watu hao wanaenda kusimamia watu ambao hawajasoma. Je, serikali haioni ni muhimu kubadilisha mitaala hii kuondoa mkanganyiko huu katika sera ya ufundishaji?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, majibu kwa kifupi tumalize.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza tunamshukuru kwa kuwa ni mdau wa Kiswahili na kwa namna ya pekee nimpongeze Mheshimiwa Mama Salma Kikwete kuwa balozi wa Kiswahili Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika elimu ya msingi Kiswahili imekuwa ndio lugha ya kufundishia na Kiingereza inakuwa ni kama somo. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini Watanzania wengi lugha ya Kiswahili japokuwa ni lugha ya pili, lakini wanauelewa zaidi na hivi kuwawezesha kuelewa vizuri elimu yao ya msingi katika lugha ambayo wamekuwa nayo. Hali kadhalika tunapoenda kwenye sekondari ndipo sasa wanapotumia lugha ya Kiingereza kama lugha ya kufundishia na Kiswahili kama ni lugha kama somo, na hiyo sasa inaenda vile vile kwa upande wa zile shule zinazotumia lugha za Kiingereza toka awali. Nipende tu kusema kwamba mwalimu hakatazwi kuweka msisitizo katika lugha ile ambayo anafahamu inaeleweka na wanafunzi kwa uzuri zaidi. Ili nini? Kumfanya yule mwanafunzi kile alichofundishwa aweze pia kukitafasiri katika lugha yake iliyo rahisi na kukielewa vizuri zaidi. Ieleweke kwamba lugha pekee sio maarifa. Lugha pamoja na yale maarifa unayofundishwa ndiyo yanayomfanya mwanafunzi huyu kuwa imara na kuweza kutumika katika nyanja mbalimbali zinazohitajika.
Asante. Tumemaliza kipindi chetu cha maswali.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV popote unapofuatilia matangazo haya, na hivyo ndivyo ambavyo tunafika tamati ya matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka bungeni hapa mjini Dodoma kwa sasa. Na kilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu kwa wizara mbalimbali kama ambavyo umeshuhudia, na kitakachoenda kutokea mara baada ya kipindi hiki na matangazo ambayo mwenyekiti wa bunge anayatangaza hivi sasa itakuwa ni Wizara ya Maji na Umwagiliaji kuomba bunge sasa likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2017 2018, ambapo majadiliano ya